Petro mjanja, mtoto wa mjini, alihitaji mguso mmoja, maisha yake yakabadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Petro hakuhitaji mahubiri ya nenda rudi, nenda rudi, ili mgharimu abadilishe mifumo yake, aikubali mifumo ya Yesu, maisha yake yakafanywa upya. Na leo nimekuja nikutangazie saa, majira na wakati wa kufanywa upya umefika. Nasema umefika. Nasema majira, wakati, saa vimefika vya wewe kuacha kukaa kama unavyotaka, ukae kama alivyokuumba anavyotaka ukae. Siku utakavyoacha kuishi unavyojua wewe, ndipo utakapomwona Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na ndiyo maana mtu mmoja anaitwa Isaya akawa na excuse nyingi sana kwamba aliishi maisha, kuna mtu alimzuia. Biblia inasema Uzia alipokufa, mfalme Uzia alipokufa akamuona Bwana. Ni nani alimzuia kumuona Bwana? Sio Uzia, ni kiburi chake, ni kutokuona kwake, ni background yake aliyoing'ang'ania, ni mifumo yake aliyojishikamanisha naye, ni mila na desturi za kwao, ni uwezo wake wa kuona ndio uliomfanya aone kwamba kuna mtu alimzuia. Uzia wako atakapokufa utamuona Bwana. Kiburi chako kitakapokufa utamuona Bwana. Majivuno yako yatakapoisha utamuona Bwana. Visingizio nataka ni virarue rarue visingizio na visababu sababu vitakapokufa ukavizika ukavifanyia matanga, ndipo utakapomuona Bwana. Kitabu cha Isaya sura ya 6 utasoma hapo, hatuko hapo. Nasema utakapoacha kusema mimi ni wa mwisho, mimi sijasoma, mimi ni kuna watu wanapendelewa, mimi, ndipo utakapomuona Bwana.
Isaya 6 sura ya kwanza. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likaijaza hekalu.
Kwani mfalme alikataza ibada? Biblia soma wasifu wa Uzia. Was upright king before God. Alikuwa ni mfalme mwenye sifa nzuri mbele za Bwana. Lakini Isaya asema alimuona Bwana. Nani alimzuia? Hayupo, ni yeye. Mwambie jirani yako, ni wewe unayejizuia. Na nataka nidili na wewe. Wenzako wanapenya, wewe unasema sioni. Wenzako wanaenda, wewe unasema nimezuiliwa. Watu wa VLCI, nimekuja niwaamshe. Mahali ulipolala kuna mahali umejiweka, si laana sababu yako, sio laana za ukoo, sio mizimu ya kwenu, sio mila na desturi za kwenu, ni wewe, ni wewe. Mimi unajua hujui kwetu kukoje. Muulize jirani yenu, muulize jirani kwako kukoje? Kwenu kuna nini cha ziada? Wote sisi ni Waafrika. Tafuta mtu mwambie sisi wote ni Waafrika. Kama ni uchawi, Waafrika karibu wote ni wachawi. Wasiojua uchawi ni hao watoto wetu hao. Hebu watoto wetu wasimame. Watoto wetu stand up.